Ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania kwa ujumla, kutokana na majira ya masaa kubadilika hivi sasa, mchana umekuwa ni mrefu sana kuliko usiku, mpaka tunatoka msikitini swala ya alfajiri saa 12 tayari imekwisha ingia. Mashindano yetu safari hii yataanza 12 na robo, Mungu akipenda, ili tuanze mapema na tumalize mapema. Kwa kumalizia, tuna wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Kama kawaida, mgeni rasmi ni yule yule kipenzi na icon na alama ya Qur'ani na watu wa Qur'ani, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ndiye atakayekuwa mgeni rasmi. Tunamwomba Mola amlinde, amuhifadhi ili siku hiyo tuwe naye kwa salama na salmin. Mgeni maalum safari hii ndugu zangu ni Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunamshukuru ameconfirm kabisa kwa barua, tunamsubiri kwa hamu. Pamoja na wageni mbalimbali kutoka pahala mbalimbali, tutakuwa na waziri wa afya kutoka Kenya na maeneo mbalimbali. Watanzania, hili jambo letu Al-Hikma Foundation tunajua, japokuwa hili jambo ni jambo linalohusu mashindano ya Qur'ani tukufu, lakini wahudhuriaji tunajua sio Waislamu peke yao, ingawa Waislamu ni asilimia kubwa, lakini wasiokuwa Waislamu pia wapo. Karibuni nyote, hatubagui, hatuchagui, na huu ndio uzuri wa Watanzania na Tanzania kwa ujumla. Naitwa Sheikh Nuruddin Kishki, mwenyekiti wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni, almaarufu mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, mtoto wa TMK wanaume, wilaya pekee Dar es Salaam nzima inaitwa wilaya ya kiume, na nikiripoti nikiwa ndani ya wilaya ya kiume, wilaya ya Kiumeni, TMK wanaume. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.